Asilimia kubwa ya wachezaji wengi duniani ni ngumu sana kukataa usajili unaowahusu na timu zao za zamani. Kwa mfano Cristiano Ronaldo pale ambapo alihitajika na klabu ya Manchester United licha kwamba Man City walihusishwa na usajili wake, lakini pia Paul Pogba ambaye wakati yuko Juventus alihitajika na Real Madrid, lakini aliona sehemu sahihi ya kwenda ni Manchester United. Kwa hiyo nadhani umepata picha kamili namna gani ambavyo wachezaji wamekuwa ni ngumu sana kukataa timu zao za zamani. Hata hivyo Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa waliowahi kuhudumu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini sasa hivi kule nchini Morocco. Kuhitajika kwake na Simba kumemfanya awe huru na wazi kuweka nia yake ya kurejea kwenye klabu hiyo na kukamilisha usajili ambao pia umekuwa ukipata upinzani kwa klabu pinzani ya Simba Sports Club hapa Tanzania, Young Africans, ambao wamekuwa wakihusishwa naye Clatous Chota Chama. Hata pia Senzo ambaye alihojiwa na kituo kimoja cha habari alisema swala la Chama lipo mikononi mwa kocha, na kama kocha atamhitaji basi watafanya juu chini kuhakikisha anarudi, lakini ukweli ni kwamba mchezaji huyo yeye amechagua Simba na sio klabu nyingine yoyote. Ukiacha vipengele vya mkataba ambavyo vilikuwa vinasema endapo Chama atarudi Tanzania basi klabu pekee itakayomchukua ni klabu ya Simba Sports Club, lakini yeye mwenyewe binafsi amechagua Simba kwa mapenzi yake ya dhati, na pia ukiacha hivyo amekuwa akipata sapoti kubwa sana kwa mashabiki wa Simba licha ya kwamba yupo nchini Tanzania. Nadhani unaona namna gani ambavyo mashabiki wenyewe wamekuwa na upendo wa dhati kwa Clatous Chota Chama, na wanasema home is where the love is, au sio bwana, au the peace is. Yaani sehemu nyumbani ndio upendo ulipo na amani ilipo. Kwa hiyo ameamua kuchagua upendo na amani ya moyo wake, kuona kwamba sehemu sahihi ya kurejea ni klabu ya Simba Sports Club. Wewe mwana Simba ambaye umefuatilia taarifa hii, naamini kama ulikuwa na wasiwasi sasa umeanza kutoka, kwa sababu umepata kwa uhakika fulani hivi. Na ili upate habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka Tanzania, kisha kwamba una subscribe channel hii. Asante kwa kunisikiliza, karibu sana. Hii ni Zesoka.